Kama mlianza na mapenzi, mjue na mkamficha mchungaji, mlianguka, mkamficha mchungaji, mkawaficha wazazi, mkasema hiyo siri yetu. Ndani ya ndoa hiyo tabia itaendelea, na mwenzako atakuwa na kuficha kama ulivyoficha mchungaji. Atakuwa na kuficha, yani mtakuwa mnafichana fichana, tayari bado bado, tayari bado. Ndio mwanzo wa kuanza kupokea watoto wasiofanana na wewe. Hey, si mlifundishana kuficha? Wote wakaficha, wote wakala tunda wakajificha, na wote wakakamatwa wako uchi. Sawa? Lakini jambo nyingine, angalia background ya mchumba wako. Angalia maisha yake huyu mchumba yalikuwaje. Hii ni kitu cha muhimu sana. Mchumba anayemuoa aliwahi kuwa na ugonjwa gani? Aliwahi kuwa kichaa akapona kwa muujiza? Je, amepona ukweli? Aliwahi kuwa mchawi na uchawi ameacha kweli? Aliwahi kuwa kibaka na ameacha kweli? Au tu ameacha ili akupate au anadanganya? Background yake ni nzuri sana. Alilelewa na nani? Na bibi. Alikuwa na wazazi wote wawili, sio? Alilelewa na baba na mama, au alilelewa single mama au single baba? Alilelewaje? Sababu mtoto alilelewa na bibi anajulikana. Alilelewa na bibi, alilelewa na single mama. Sasa ile naoa, kwa mfano naoa aliyeachika. Aliwahi kuolewa lakini amefanyaje? Lazima uwe na maswali, kwa nini aliachika? Usijifanye wewe ni fundi sana. Kwa nini aliachika? Je, umefuatilia kwa nini aliachika? Aliyemwacha si kama yuko hai, umewahi kuongea naye? Mwenzangu, huu mfupa kwa nini uliuacha? Uliachaje mfupa mzuri? Juzi baba mchungaji mmoja alipokea washirika wetu wawili hapa. Nikakutana naye pale sehemu moja, akaniambia unajua yeye ndo amesoma kwa mara yake ya kwanza diploma. Sasa hajui mimi niko mbaya kwenye udaktari. Nishakuwa na degree zangu za kutosha. Sasa unajua nimetoka chuo cha Biblia, kule chuo cha Biblia wanafundisha jinsi ya kuishi na washirika hata wakiwa wagumu. Sasa ananichamba kimtindo. Kwa hiyo unajua kuna wachungaji wengine hawajui jinsi ya kuishi na washirika wagumu. Sasa chuo chetu kile kinafundisha. Nikamwambia sawa kabisa. Hamna shida. Tena kama una kipawa cha kuishi na washirika wagumu, Mungu atakusaidia sana. Sababu hata kwenye Biblia kulikuwa kuna mji wa makimbilio. Juzi wale washirika tena wamehama, wamehamia sehemu nyingine. Sasa namtafuta nimwambie vipi ile somo lilikuwaje? Mbona tena wamehama kwako? Unafikiri wale kunguru afugiki walikuwa wajinga? Ukimsaidia Lutu, Ibrahimu alisaidia Lutu, mtoe kijijini, akampeleka kule Sodoma, akachagua tena bonde la watu wauni. Kutoka pale tena kaenda kulala na mabinti zake. Lutu hasaidiwaje? Lazima ujiulize, huyu aliyeachika na muoa, nini kilimfanya aachike? Na huyu anayenioa aliacha mke wake. Kwa nini aliacha? Kwa nini aliacha? Kwa nini alimwacha yule mama? Hujawahi kuona kuna mtu aliachwa afu anakoenda anafanikiwa? Mwanaume alimwacha afu akienda kule anafanyaje? Anafanikiwa na nawili, alikuwa kibambao unamkuta huyo. Kuna wanaume wengi wameacha mwanamke, anasema huyu mwanamke hazai, akienda kule. Sasa nani mwenye matatizo? Manyage yuve. Kwa hiyo lazima uwe na maswali, kwa nini aliacha mume?
Kwa nini aliacha mke? Wewe usijifanye mimi nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Halafu unajitia moyo, unajua mapishi ni mapishi tu, mchele ni mchele, unaweza kupika pilau, unaweza kupika biriani, unaweza kupika ubwabwa, utakubabua. Lazima uwe na nini? Unaweza kusema unajua Konso, yani hakujua tu kana yule mwanaume. Tukupe namba ya Paulo na wewe ukapime kina. Unaweza kumsema tu binti, lakini hujui aliishi na mwanaume wa namna gani. Sisemi usiolewe naye na sisemi uoe naye, lakini nasema lazima ujioji kwa nini. Hapa kanisani kuna kijana aliachana na mke wake. Ndoa zimekuwa kama mbili hapa. Nikampigia yule mwanamke, nikamwambia huyu kijana anataka kuoa, unidhibitishie. Nimepiga tena kwa watu wawili wa humu kanisani ilitokea, unidhibitishie ndio amkufunga ndoa, anataka huyu kijana kuoa. Yule mama sasa, baba mchungaji aoe tena haraka. Sasa mama anapiga nini? Kalebe kiki. Sasa baba mchungaji aoe. Hey, hey, hey. Kimaso maso. Akaoa. Hey, hey. Mbona binti aliyoolewa alifanya hivi? Miezi miwili tu baba, hey, hey. Aliyeacha mwenzangu. Akakimbia. Na mwingine tena hapa juzi alikuwepo hapa kijana. Na yeye wote nashukuru na wasema kwa sababu hawapo. Unaona? Na yeye akasema nao tukapiga kijijini. Eden nafikiri mnakumbuka. Kapiga kijiji fulani. Mama akasema jamani aoe tu baba mchungaji. Aoe, kwani kuna shida? Afanyaje? Ni mgumu huyo mwanaume. Lazima ujioji huyu mwanaume kwa nini alishindwa kukaa na mwanamke mzuri, ana macho ya gololi, ana miguu ya bia, nywele zake za Kihindi. Kwa nini alimwacha? Haya, kuna mwingine hapa kanisani alitoka hapa. Alikuwa na mke kaacha. Kanijia mimi hapa nikamwambia mbona nilisikia na mke sasa, unajua baba yule mwanamke alikuwa hivi na hivi na hivi na hivi. Kaja na mwanamke hapa. Nikasema ah, basi kama ilikuwa hivi na hivi hamna shida. Siku mbili akanijia sasa baba, ni kama niliruka mkojo nikakanyaga. Ah, mimi sijasema hayo. Amemwacha. Ameenda kukaja akaoa tena mwingine. Sasa ameacha wanawake watatu. Nani ana tatizo? Eh? Lazima ujue background ya huyu mtu. Kwa nini anaachika achika? Ni kama single mama. Mtoto wa kwanza ndio sema bahati mbaya, tena wa pili kwa baba mwingine, tena wa tatu, tena wa nne. Nyaruku wale wewe. Lazima wewe una matatizo ya nini? Matatizo ya nini? Tena eza problem zimezidi. Haleluya. Lazima ujue nyuma kwake aliwahi fanya tukio. Aliwahi kuua. Kuna azee uchungaji mgumu sana. Nilikaa na uchumba mmoja. Kijana aliwahi kuua mama yake. Akamwambia binti, umesikia story? Bwana kijana, baba nilimuua mama. Ulimuua? Ah, mama anajua alikuwa anashoboka shoboka, sasa nikamkata ngumi tatu. Kamtwanga na ngumi mateke, mama akadedi. Nikamuuliza binti. Binti akasema, ah, damu ya msalaba inasafisha. Leo yule binti anafanya hivi. Vibao na mateke ni kitu cha nini? Mtu aliua mama. Ana laana huyu. Au nawasema si kwa kukisia, nimeongea. Usiseme baba mchungaji anatunga. Ah ah. Unajua baba mchungaji anawekea kachumbari mahubiri yao mazuri. Ah ah. Hii somo nimeomba Mungu kweli.
Niwafundishe kitu mkielewe. Amina. Amina. Nasema amina. Haleluya. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana kujua nyuma yake kulikuwa na kitu gani. Lakini kitu kingine ni vizuri kujua ufahamu wa huyu mtu, ufahamu wake. Ndoa si jambo la kiroho. Ndoa ni jambo la ufahamu. Kiroho na ufahamu vinatakiwa viwe sawa. Unaoa chizi au unaolewa na chizi? Ule wakati wa uchumba tu unaweza kujua mchumba wako ana ufahamu au ana nini. Waliondoka hapa babu kama mshenga, wanaenda sehemu moja kuchumbia, wanamwambia kijana kila kitu kiko tayari, sema kiko tayari. Wakafika ukweni kule Ngome, babu anasema sasa wazazi wameshasoma ile barua, kwa hiyo kijana basi una nini hapo? Anasema kwa imani tu. Kwa imani nini? Anasema kwa imani. Leo sina, lakini kwa imani. Watu wamekusanyika, wameitwa, wanaenda kutoa posa na mahali, wamekubali. Alafu anafika pale kijana anauza hela, anasema kwa imani. Babu anasema nilipata aibu sijai kupata. Ndio maana hao chumba lazima ujue ana ufahamu wa kutosha. Huyu ana ufahamu. Kwani huyu tu mkikaa humu kwenye uchumba umjui huyu binti au kijana zimo au azimo? Wewe wakati wa ujenzi ugali umepakuliwa, anakula ugali huko ameshika na mua. Hivi ugali unaweza kula na mua? Unajua watu ambao tuko kwenye ndoa kuna wakati tumelaumiwa. Unaweza kuta mke anakulaumu au mume anafanyaje? Lakini kuna wakati unalaumu mume au mke ameshajua ufahamu wako. Wakati mwingine tu mume anakujaribu tu, anakupa shilingi 50,000, unaenda kununua mapulizo. Mke wangu hii 50,000 matumizi ya wiki zima. Kesho tunaambia baba samani una 500. Unasema huyu ni nyumba nyingine bwana, nyumba nyingine bwana. Unasikia mama anadaiwa kikoba, anadaiwa huku, anadaiwa huku, anadaiwa huku. Wamekuja tena wamevaa madera. Tunamtaka huyo mama, yuko wapi? Hey, hey. Baba unatoka vipi? Anadaiwa. Alikopa 600,000. Na ngine anatoka na kikundi kule alikopa 400,000. Na huku unamwambia mama, hizi hela zote ulikopa peka wapi? Ah, si ndio kile kigenge. Kigenge chenye nyanya 5. Na mshirika hapa mmoja mwanamke, hao wote nashukuru mtakapokuwa mnahama nitakuwa nawasema huku nyuma. Dada yake alimpa 900,000 yule mshirika kama mtaji. Alipopewa tu 900,000 akasema alhamdulillah wa bilal amina barakat. Akasema sijaenda Kigoma siku nyingi kusalimia. Nimeshasema Kigoma, mmeshamkumbuka. Wangapi mmeshamkumbuka? Angalia mikono hii. Akasafiri na 900,000 zote Kigoma. Akarudi hapa ananiomba 10,000. Dada yake akalia akasema jamani, hiki kichwa boga. Amempa hela ya mtaji. Yeye kawakumbuka ndugu zake wa Kigoma. Na akaenda kule kweli wakagoma. Sasa sisi tulioingia kwenye ndoa, kama tumeshaingia mkenge, umeshapewa mume ambaye nyumba nyingine au mke nyumba nyingine, winavyo. Lakini nyinyi vijana, angalia mchumba anayekuoa, kijana ana ufahamu, binti ana ufahamu, au binti yuko kama msukule? Binti analanda, anatembea tu, anatembea tu, vyombo haoshi, yeye ni kuzungukaga tu, ni kuzungukaga tu. Amefuga tu kucha kama jini Maimuna.
Amekalia tu kupaka moto wa jehanamu na amechuna nyusi kama nyau aliyenaswa kwenye mlango. Unamchumbia ndio, nenda kapeleleze kwao. Anajua kufua, anatandika chumba. Siku moja nikaingia kwa kijana mmoja ghafla tu pap. Mungu kaniambia nenda. Kwenda nikakuta mabuibui yamejaa. Naambia wewe mwanangu, hizi buibui za nini? Sasa baba unanisaidia kunasa mbu. Mpeleleze Fidea. Tumia binti ampeleze Fidea. Aingie mpaka chumbani kwake aone huyu Fidea nguo zake amepangaje. Ndio utakuta mmoja karusha huku akitoka huku huko huku. Sasa na enjoy mimi. Usioe chizi. Hata sheria inasema kwenye kufundisha ndoa usioe chizi. Kuoa chizi ni hatari. Kuolewa na chizi nini? Hatari. Kichaa kiponagi kinalala tu. Nione mkono hivi kama nataka kufundisha. Ndoa haiharibiki kwa sababu mtu sio wa kiroho. Ndoa inaharibika kwa sababu mtu hana ufahamu mzuri. Biblia inasema waraka wa kwanza wa Petro 3:7, enyi waume kaeni kwa akili, sio kiroho. Kwa akili, kwa sio kiroho. Kaeni na wake zenu kwa akili, sio kiroho. Ukijaribu kukaa kiroho na mwanamke utachanganyikiwa. Haleluya. Inataka mwanaume anayeoa awe na asiwe mbu mbu mbu, hata kama mrefu lakini mbu mbu. Tena mrefu akiwa mbu mbu ni mbaya zaidi. Afadhali kafupi akatakuwa kanaonekana. Mwanamke anakuuliza tutakula nini? Mwanaume, tutakula nini mke wangu? Hajaacha hela, hajaacha chochote, anadai nini? Unamletea nyama ya kuku, unamletea mayai, mwanaume hata haulizi umepata wapi. Asante mke wangu. Nimepigiwa mimi simu. Mama mmoja anapiga simu. Anasema baba, mimi sijui mume niliyemuoa yukoje. Namwambia kwa nini? Anasema mume wangu akipata mshahara 800,000 zote ananipa. Alafu anasema nipe tu nauli. Nikamwambia kwa hiyo hiyo ni nini ni shida sasa? Baba, hivi mwanaume anakupa mshahara wote mwanaume? Alafu nikianzisha miradi hata afuatilia asema wewe endeleza tu, wewe nipe nauli. Nikasema Mungu amekupa limsukule hilo linapiga kazi hilo jamani. Ndio ndocha. Mwanaume hatutoaji hela yote. Mwanaume mwenye akili huwezi kumpa mke wako hela zote. Tunampaga 50,000, 50 unatunza kama hela ya tahadhari. Wewe sema, wewe sema mpaka mwezi uishe, jasho itatutoka. Haleluya! Iyo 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 iyo. Hebu gonga na mwenzako mwambie haya masomo adimu sana. Sasa walioolewa na mandondocha na waliooa mandondocha, kazi kwao. Hilo ni chaguo lako, hilo. Hilo ni chaguo lako, hilo. Aha. Biblia inasemaje? Mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa upumbavu. Uko wapi? Sasa wewe wapumbavu uone. Unajua upumbavu Ni ujinga uliozidi, kwa sababu kinachoanza ni ujinga. Ujinga ni kutokuelewa kitu, ndio inaitwa mtu mjinga. Sasa mtu akifundishwa kama hivyo anavyofundishwa, alafu akarudia kufanya, ndio anazalisha kitu kinaitwa nini? Mpumbavu. Biblia inasema mpumbavu ukimweka kwenye kinu ukamtwanga mpumbavu pamoja na njugu ngano, ngano itatakata, upumbavu tabaki. Ndio maana hata shuleni kama mtoto anafeli sana, walimu wao wanauliza swali, baba yako amesoma? Mama yako? Alafu anasema hii nyumba hii sio. Haleluya. Ndio maana hata nikifundisha hapa, kama ni pumbavu utaendelea vile vile. Kama una akili, tangu leo binti, hutakubali kijana kuchumbie ovyo bila kumfuatilia. Haleluya. Nione mkono hivi. Tanzania nzima ijue Dr. Erick Ndunguru anafundisha uchumba hadi ndoa kwa mwezi mzima. Haleluya. Haya nitaeleza madhara, na kati naeleza madhara utawaona waliopo ndani ya ndoa wengi wanainama hivi. Alafu wewe itakuwa msaada kwako. Nitakwambia madhara ambayo yako. Mithali 4:13 inasema mkamate sana elimu, usimwache aende, kwa sababu elimu ni uzima. Ndugu zangu, ndoa walioana watu angalau shule imeenda ni tofauti na ambayo shule haipo kabisa. Sio? Elimu ni muhimu sana. Anaufahamu mchumba wako, anaufahamu au nitambadilisha mbele kwa mbele, au atabadilika kwa maombi ya konso? Lazima ujoji kiwango chake cha elimu kikoje. Kwa mfano, we mwanamke una elimu ya chuo kikuu, unaolewa na kijana wa darasa la 7, una zoezi kubwa la kujishusha mpaka huyu mwanaume wa darasa la 7 akuelewe, sababu yeye atakuwa anang'ania tu, mimi ni kichwa, mimi ni kichwa, nimechema mimi ni kichwa. Hata ungekuwa unamshauri mambo makubwa, nimesema mimi ni kichwa, usipige kichwa wewe, wewe mwanamke, mwanamke tu, kwa sababu ni kiwango cha elimu, sio? Kwa hiyo mwanamke, kuna wakati utabidi ushuke mpaka umpate huyu wa chini. Binti mmoja anasema, baba, nateseka, nina degree 2, kijana aliyenioa ameishia la 7, nimemwanzishia biashara ya duka, duka imechanganya, nimemnunulia na gari, sasa hivi anataka kuniacha kwa sababu mafanikio amefanyaje? Anafanya vitu vya kijinga, lakini kwa bahati mbaya hajui gari na jina langu, duka ina jina langu, nyumba tuliojenga jina, sio mbaya. Halo? Mbaya. Ndio maana wakati mwingine kaa na mwenzi wako, kama elimu iko chini, anza kumfundisha A inaandikwa hivi, sawa? O inaandikwa kwamba tukifanya 1 2 ndipo tutafika 3. Jamani, nataka kueleweka. Ndio maana miaka yangu ya zamani nilikuwa nafundisha kanisani watu wasiojua kusoma na kuandika. Wangapi wanakumbuka? Angalia mikono inyosha. Nikiwa Ipogoro nimefundisha, ikiwa hapa nafundisha darasa la watu wazima. Na alianza kujua ni ngumu kweli kuwabadilisha kama wajui. Nikawa najitolea na wengi wakasoma na wakaandika wakaelewa. Haleluya. Miaka zamani tunaposema tununue keyboard ilikuwa ni hatari, watu walianza kuandamana. Sasa hayo makeyboard ndio manini? Hawajui. Leo keyboard si unajisikia raha?
Elimu ni muhimu. Amina. Ajue kusoma. Ayubu 34:16. Mabinti waliolewa na wanaume ambao hawafai, wakaharibu huduma zao za uimbaji. Hawakutaka kuwa wadangaji. Waimbaji kabisa wako spiritual, mimi nawafahamu. Lakini ukifuatilia undani, mume aliyemuoa ni hatari, ni mvunja moyo. Sasa sisi tukiangalia tu kwenye mtandao, mama fulani mwimbaji kamwacha mume wake kaenda huku, si kazi yetu kuwashambulia tu, wao ni malaya. Unajua mume aliyemuoa? Nitakwambia, ukiolewa na mwanaume asiyefaa, hata kama ulikuwa na huduma, mwanamke itakufa. Mwanaume hata ulikuwa na upako wa kiasi gani, ukipata mwanamke bomu. Leo tuna mamia ya wachungaji wameacha uchungaji, walioa watu ambao sio sahihi. Wainjilisti walioa watu sio sahihi. Ndio maana hiki kitu usifanye cha mchezo. Waimbaji ambao walikuwa na nia kufika mbinguni, huduma ya uimbaji imefanyaje? Walipata wanaume. Nyinyi mnawalaumu tu, lakini ukikaa naye mmoja nilikuwa naongea naye anasema, yani baba, mume wangu watu wananilaumu tu, mume wangu ni kama zombe. Yani mimi nikiimba nikitunzwa hela ndio kazi yake kukusanya. Hafanyi kazi. Akisikia nimeenda huku yuko. Kwa hiyo mimi nikiimba tu mwenyewe watu wanaotunza baadaye anasema shilingi ngapi? Ndio. Umeoa zombe, umeolewa na nini? Sukule. Anasema leo watu wananitangaza kwenye mtandao. Anasema we baba ungeweza, mume hafanyi kazi yoyote. Yaani mimi kila ninapoalikwa naye hauzi CD hafanyi nini, ila tu nikipewa hela, yani nikishaimba wamenipa sura 200,000, anasema shilingi ngapi? Naleta mimi ndio mwanaume, ndio kichwa. Hata boga na yenyewe ni kichwa. Wamefika, wameacha wanaume, wameolewa kwingine, wengine wamekuwa waimbaji huku wauni. Anachoka. Sio? Wewe mtu unaendesha bajaji, unatafuta hela na limke wako limekaa kwenye bajaji. Bajaji na siti ngapi? Mmeenda wapi? Ndiuka liko. Mmeenda sijui wapi kiwandani liko tu. Kisa mume wangu dereva nini? Toa hilo limsukule hapo uingize hela. Bora lijifunze basi bajaji na nyewe linaendesha hapo unapumzika. Liko trrr. Trrr. Tena lingine liko na mtoto limepakatia mtoto mkubwa. Mnatembeaje na misukule? Katika jina la Yesu mfunguliwe ndoa yenu. Mfunguliwe katika maisha yenu. Mfunguliwe kwa jina la Yesu. Nisikie amina ya kutosha.